Kila mmoja aliyekuja katika huu ulimwengu, aliyekuja katika hii dunia, kuna jambo moja ambalo anapaswa kuweza kulitimiza. Ulimwengu huu una watu zaidi ya bilioni 1, lakini katika hao watu wote, kila mmoja kuna kitu ambacho inatakiwa aweze kukifanya kabla hajatoweka katika uso wa hii dunia. Kadri utakavyochukua muda, nguvu, wajibu na juhudi za kujua kwamba wewe ni nani, upo hapa kufanya nini, unakwenda wapi, umekuja kufanya kitu gani, ndipo itakapokuwa rahisi wewe kuweza kutimiza kitu hicho kwa muda na wakati husika. Kitu hicho ni nini? Kitu hicho ni kusudi, yani purpose. Ni vibaya sana kuweza kuishi maisha yasiyokuwa na kusudi ndani yake. Maisha yasiyokuwa na kusudi ndani yake ni maisha ambayo hayana maana, kwa maana ya kwamba kila jambo utakuwa unalifanya, lakini litakuwa yawezekana si kusudi ambalo utakuwa uje ulifanya, kwa sababu moja kati ya vitu vibaya kuvifanya katika maisha ni kufanya jukumu ambalo kiuhalisia haitakiwa uweze kulifanya. Lakini ili uweze kujua kusudi, inakupasa uweze kujua eneo ambalo unalipenda. Ni kitu gani katika maisha yako ambacho unakipenda? Ukiweza kujua eneo ambalo unalipenda, ni rahisi wewe kuweza kujua kusudi lako, kwa sababu eneo unalolipenda au kitu unachokipenda ndicho msingi wa kuweza kulijua kusudi lako, kwa sababu kama unakipenda kitu, basi utajitoa, basi utakuwa na bidii katika kukifanya kitu. Yafuatayo ni maswali 10 ambayo unaweza ukajiuliza ili kusudi uweze kujua kusudi la maisha yako. Swali la kwanza, je, unakipenda kitu ambacho unakifanya kwa sasa? Watu wengi wamekuwa hawapendi kazi ambazo wanazifanya kwa sasa. Wamekuwa ni watu ambao inapofika siku ya Ijumaa huwa wanafurahi sana, lakini inapofika siku ya Jumapili jioni huwa wanakasirika, kwa sababu Jumatatu inakuja ya kwenda kuifanya kazi usiyoipenda. Kama kitu haukipendi, basi kufanikiwa huwa ni ngumu sana. Lakini kama unafanya kitu kwa kukipenda, basi mafanikio huwa ni mepesi sana. Na kama unakipenda kitu, basi ni rahisi wewe kuweza kutimiza ile kusudi katika maisha yako. Swali la pili, unapenda kufanya nini? Kama haukipendi kitu unachokifanya, inabidi uwe unajua unapenda kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Ukiweza kujua kitu ambacho unakipenda, basi chukua hatua ya kuweza kukifanya, kwa sababu moja kati ya hatua muhimu ya kuweza kufanya kitu vizuri ni kukipenda kwa dhati kutoka moyoni. Swali namba 3, je, unaweza kufanya kitu unachopenda kukifanya? Kupenda kufanya kitu fulani ni kitu kingine na kuweza kufanya kitu fulani. Unaweza ukawa unapenda kufanya kitu fulani, lakini hauna uwezo wa kufanya kitu fulani. Hivyo ukishajua unapenda kufanya kitu fulani, uko vizuri katika eneo fulani, basi chukua dakika zako 30 kila siku kuweza kujifunza kile kitu ambapo unaweza kupata maarifa ya kutosha juu ya kile kitu ili kusudi uweze kufanya na kikaleta matokeo katika maisha yako na katika maisha ya watu wanaokuzunguka. Swali namba 4, unajua ni kwa nini unataka kufanya hicho kitu ambacho unakipenda? Kwa nini unajiuliza hili swali? Ili kusudi uweze kupata sababu. Unapokuwa unafanya kitu kwa sababu, huwa inakupa nguvu, kwa sababu mwandishi wa kitabu cha The Seven Habits of Highly Effective People, Stephen Covey, anasema kwamba begin with the end in the mind, ikiwa na maana kwamba anza na matokeo ya mwisho ambayo unaona katika ufahamu wako. Ukiweza kuwa na sababu ya kwa unafanya jambo, inakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri katika jambo husika. Swali namba 5, unadhani nini cha kufanya ili uweze kufanya kitu unachotaka kukifanya? Hakika ili jambo liweze kufanikiwa, lazima maandalizi yaweze kufanyika. Maandalizi yanapokutana na fursa, basi huleta bahati katika maisha. Kila kitu ni matokeo ya maandalizi. Leo unaishi hayo maisha kutokana na maandalizi uliyoyafanya jana. Hivyo maandalizi yoyote ni muhimu sana. Ukishajua unapenda kitu fulani, basi chukua hatua za kuweza kufanya maandalizi ya kuweza kufanya hicho kitu husika. Swali namba 6, je, unawajua watu wanaofanya kitu ambacho wanataka kukifanya? Mafanikio asikufiche mtu, yapo katika mikono ya watu, lakini pia msaada asikufiche mtu, upo katika mkono wa watu. Pale ambapo utatambua watu ambao wanafanya vema au wanafanya kitu ambacho unakifanya na kimewaletea mafanikio, unaweza ukawauliza mbinu, njia ambazo wameweza kuzitumia na zikaweza kupata matokeo. Hivyo kuweza kuwajua watu wanaofanya kitu wanachokifanya ni moja kati ya swali la msingi sana ambalo inabidi uweze kujiuliza. Swali namba 7. Je, unaweza kufanya nao hicho kitu ambacho unaweza kukifanya? Unaweza kufanya na hao watu ambao wanafanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya? Jibu liko juu yako. Kama utakuwa na uwezo wa kufanya kwa kushirikiana na hao watu ambao wanafanya hicho kitu ambacho unakifanya, basi tegemea kwamba utakuja kufika mbali sana, kwa sababu waliofanya, waliokutangulia wana ujuzi na maarifa ya kutosha juu ya hilo jambo. Hivyo hata utakapokuwa unakosea ni rahisi kurekebishika kuliko ukishindwa kufanya nao angalau jambo lolote lile. Swali namba 8. Je, unaweza kulipa gharama za kufanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya? Unaweza ukawa umejiandaa, unaweza ukawa umeshajua nini cha kufanya, unaweza ukawa umeshajua nini unakipenda, lakini ukishindwa kulipa gharama za muda, pesa, mali, nguvu na juhudi, basi huwezi kupata matokeo juu ya kitu unachokipenda. Mafanikio yamefichwa katika gharama. Ni gharama ambazo zitakuletea matokeo, ni gharama ambazo zitakuletea furaha mwisho wa siku. Je, uko tayari kulipa gharama za kitu unachokipenda? Swali hili limekuwa ni gumu sana miongoni mwa watu wengi. Wameweza kuandika madaftari ya kutosha juu ya malengo na vitu vingi sana kuhusu maisha yao, lakini wameshindwa kulipa gharama za kuweza kukamilisha yale mambo. Swali namba 9. Lini utaanza kufanya hicho kitu? Wengi wamesema, wengi wameongea, wengi wameandika, lakini ni wachache ambao wameweza kuanza. Ni wachache ambao wameweza kuchukua hatua stahiki juu ya yale yote yaliyoongea, walioyawaza na kuyaandika. Muda pekee, muda sahihi wa kuweza kuchukua hatua ni sasa na si kesho. Chukua hatua sasa. Unadhani itakuwaje pale ambapo utaanza kufanya hicho kitu? Ukweli ni kwamba itakuwa ni ngumu sana. Utapitia changamoto nyingi sana, utapitia mateso mengi sana, lakini mwisho wa siku itakupasa uweze kuvumilia, kwa sababu baada ya mateso ni furaha. Utatengeneza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Utatengeneza jina kubwa sana katika maisha yako. Hivyo usichoke, changamoto zikufunze na kukuonyesha njia sahihi na kukuelekeza, lakini zisikuvunje moyo. Langu jina ni Mwananyunyi Jacob.